Kuhusu malezi, tukishirikiana sote kwa pamoja, baba aone ni jukumu lake kulea, mama aone ni jukumu lake kulea, na sio tuanze kuona kwa kuwa wanawake wamewezeshwa siku hizi ndio maana basi maadili yameshuka sana. Tunataka turudi nyuma, yaani mama awe anakaa tu nyumbani? Tunataka mama afanye kazi, sio? Hata spika si lazima aende bungeni akasimamia vikao? Hata rais si lazima azunguke huko akatafute fedha za hii miradi? Tukiendelea kuweka hako kamzigo kwamba huyu mwanamke jamani, sijui tumrejeshe wapi akaendelee na malezi. Jukumu la kulea ni la jamii nzima. Jukumu la kulea ni la baba na mama, ili wote tusonge mbele. Mtoto wa kike ajifunze kwa mama anayefanya vizuri, mtoto wa kiume ajifunze kwa baba anayefanya vizuri, mtoto wa kike ajifunze kwa baba anayefanya vizuri, vivyo hivyo mtoto wa kiume ajifunze kwa mama anayefanya vizuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kuwashukuru Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Wanawake, Jinsia pamoja na Makundi Maalum kwa kuchagua mkoa wetu wa Mbeya kuwa sehemu maalum ya kufanyia kongamano hili. Tunawashukuru kamati yote ya maandalizi, tunawashukuru kwa kutambua kwamba Mbeya ni mahali wanaweza kufika wanawake wote pamoja na wadau katika kusherehekea siku hii muhimu, hususan kupata muda wa kufanya tathmini na maendeleo yaliyopatikana katika kumkwamua mwanamke katika nyanja mbalimbali toka mkutano wa Beijing. Kauli mbiu inasema wanawake na wasichana tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Kauli mbiu hii inamaanisha jamii, inahamasisha jamii katika kukuza usawa, haki na uwezeshaji wa wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali katika mkoa wa Mbeya imefanya mambo makubwa. Imefanya mambo mengi sana katika sekta ya afya, elimu na imewekeza fedha nyingi kwenye maeneo haya, na yote ni kuhakikisha jamii inajikwamua, hususan kundi kubwa la wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, yote haya yanafanyika ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini yenye lengo zuri la kushajihisha kundi hili muhimu la wanawake. Kwa upande wa halmashauri zetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Mbeya jumla ya halmashauri zake umetoa zaidi ya shilingi bilioni 6 zilizokwenda kukopesha makundi maalum kwa maana ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Yote hizi ni jitihada za serikali ya awamu ya 6 katika kuhakikisha uwezeshaji upo usio na riba ili waweze kujikwamua kiuchumi wao pamoja na familia zao.